Mshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kuamka salama na kuanza safari yangu kuelekea Kasulo. Nitapumzika Kasulo takriban saa moja na baada ya hapo sasa nitaelekea Kibondo. Baada ya Kibondo nitaelekea Kahama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ninaamini kwa uwezo wake, kwa rehema zake, nitafika salama katika safari yangu. Nina machache sana ya kuzungumza katika muda huu, machache sana. Moja ambayo natakiwa kuzungumza katika muda huu ni kuhusu swala la kipimo. Jana tarehe 18 nilipandisha kipimo, na tarehe 18 hiyo hiyo mtoto wangu ambao yuko Tukuyu alinitumia ujumbe na aliniomba radhi kabisa nimsamehe kutokana na kutotii zile yale maelekezo mazuri kutoka kwa T.R.Msigwa. Hatumi vipimo kwa wakati, tunashindwa kumshauri na tunafikia sehemu tunachukua muda mrefu sana kwa sababu ya kutokuwa makini. Lakini huyu jamaa yangu wa Tanga ni mzungumzaji wangu, ni mtu mcheshi sana, huwa ananishtukia tu pale ofisini, labda ni kwa sababu ya nature ya kazi yake, ananishtukiza pale ofisini na tunaongea na anapima mbele yangu. Mstari wake uko wiki sana, uko wiki sana. Inawezekana tatizo likawa limekwisha, lakini tatizo likawa bado lipo kwenye upimaji. Upimaji unaweza ukawa ni moja ya changamoto inayomfanya asipate majibu yale ambayo tunayokusudia. Hiyo inaweza ikawa ni moja ya changamoto kubwa ambayo inamkabili mzungumzaji wangu huyu kutoka Tanga. Anaishi Dar es Salaam lakini kikazi yupo Tanga. Sasa naomba ufuatilie kipimo cha tarehe 18 ambayo ilikuwa ni jana. Jana tarehe 18 siku ya Jumapili alipata fursa ya kuweza kupima na kunitumia kipimo hicho, nami nikakipandisha kipimo hicho kwenye YouTube. Nilimwambia nitumie 110,000, hakujua ni ya nini. Nilivyoona kile kipimo nikamwambia nitumie 110,000. Dhamira yake nilikuwa nataka kubadilisha mfumo wa damu yake, yaani damu yake iwe tofauti, na ndo njia rahisi ya kumfanya mtu aachane na biashara ya kupima pima kutokana na damu kuwa imezongwa. Sasa unaingiza damu nyingi na nzuri zaidi kutokana na mfumo wake ule ule, na kila kitu kinakuwa kizuri zaidi. Kwa hiyo Mungu akipenda, nikipata sehemu nzuri nitamwagizia dawa hiyo ili aweze kutumia, damu yake iwe full, na akipima kila kitu kitakuwa vizuri zaidi. Alimwahidi nafikiri mkewe kama sikusahau, lakini mbele yangu alizungumza kuwa akipona ataokoka. Sasa sijui ni maneno kwa sababu ya tatizo alilokuwa nalo au kadhamiria kumtafuta Mungu baada ya kuondokana na tatizo alilokuwa nalo. Lakini niseme neno moja kutokana na lugha hii aliyoizungumza: tusimtafute Mungu wakati wa matatizo. Tumtafute Mungu wakati wote wa maisha yetu na tumtegemee yeye. Ndio njia pekee ya kuweza kupata mafanikio katika mwanzo wa maisha yetu na mwisho wa maisha yetu na huko tunapoelekea. Tupo duniani lakini kuna wakati hatutokuwepo duniani. Maana yake nini? Maana yake tunaweza tukawa tumeondoka kama walivyoondoka wazee wetu na wenzetu ambao tulitamani kuwa nao lakini hatukuwa nao. Mimi nimepoteza watu wengi sana. Kwa mfano nikija Kigoma huwa nakaa na wazee wengi sana, tunashauriana, tunazungumza kwa kina, wananipa histori nyingi sana na wananieleza vitu vingi sana, na ni wanachuoni kwa kweli. Mnaweza mkakaa ukawa na jambo zito ukalifikisha kwao, wanalitatua kama vile ana sijui anakula kitu gani hivi. Yaani ni rahisi mno kulitatua tatizo ambalo wewe unaliona ni tatizo kubwa sana, lakini hawapo. Leo nakwenda ziara yangu Shinyanga. Ninakwenda Shinyanga. Shinyanga pale amezikwa mwalimu wangu, Ziko mwalimu wangu pale, na alikuwa kila ninapopata tatizo kwenye HIV nikikutana naye analitatua kwa sekandi moja tu na tatizo linakuwa limekwisha. Kwa hiyo ni vizuri tu wakumbuke, lakini ni vizuri vile vile tuwe makini na tuweze kuishi vizuri, tusisubiri mpaka tumepatwa na matatizo ndiyo tunamkumbuka Mungu na tunamwahidi Mungu tukipona tutaokoka. Ni kama vile mtu mnapingiana, bwana, ukiniwezesha hili nami nitakuwezesha hili. Hii ni lugha tu ambayo nimependa kuizungumza kwa sababu ya kuelimishana, kuelekezana katika safari yetu ya maisha. Nimezungumza meseji fupi sana, takriban dakika 10. Natoka Kigoma kama nilivyosema, naelekea Kasulo. Mungu akipenda nitapumzika pale saa 1 na kwenda taratibu sana, na baada ya hapo Mungu akipenda nitaelekea Kibondo, na ni matumaini yangu nitafika salama Kibondo, nitafika salama Kibondo, na baada ya hapo tutaelekea Nyakanazi. Baada ya Nyakanazi tutaelekea Kahama. Mapumziko yangu yatakuwa ni Kahama. Meseji yangu ilikuwa ni moja tu, nukta moja. Kwanza kuambia jamaa wanaonifuatilia kuwa nimetoka sasa Kigoma mjini naelekea Kasulo, na kutoka Kasulo nitaelekea Kibondo, na ni alfajiri hii, alfajiri kwa maana ya asubuhi, hata saa 1 bado kabisa. Unaiona mandhari ya Kigoma, ni hali ya hewa nzuri, lakini sio hali ya hewa tu, green nzuri sana. Ardhi inakubali kilimo na kila kitu kiko vizuri zaidi. Lakini nukta ya maana katika mazungumzo yangu ya asubuhi haya ni nukta moja tu. Nataka uone namna gani tulivyobobea kwenye swala la HIV, namna gani tulivyobobea katika swala la HIV, kwa kuona namna gani tunaweza kubadilisha mfumo wa damu, namna gani tunaweza kubadilisha mfumo wa damu na kumfanya mtu kuwa salama zaidi na kila kitu chake kikaenda vizuri. Naomba ufuatilie hawa watu ambao nimetuma vipimo vyao. Mmoja nimetuma usiku kwenye saa takriban saa 9, nimeweza kurusha vipimo vyake kupandisha YouTube. Mtoto wangu wa Tukuyu, lakini na mzungumzaji wangu kutoka Tanga ambaye yeye nilirusha jana ile usiku vipimo vile tarehe 18. Sasa watizame hawa baada ya siku 10 kwa sababu ya namna ya usafiri, lakini nikipata sehemu nzuri ambayo kuna basi ya kwenda Tanga na kwenda Tukuyu kwa ukanda ninaopita, basi ninaweza kuwatumia ili isiwe siku 10, iwe siku 7, kila kitu kiwe vizuri. Au naweza nikatuma Dar es Salaam, alafu Dar es Salaam wakawatumia ili wakaweza kutumia ndani ya siku 3, damu itakuwa imejaa, tena imejaa kwelikweli ndani ya siku 3. Unaweza kupima kabla na ukapima baada ya siku hizo 3. Ukishapima baada ya siku 3, sasa unaingia kwenye kipimo cha HIV, unapima alafu uone hali ikoje katika mwili wako. Yule mtu kaishiwa damu kabisa ni siku 3, lakini mtu kama huyu, hawa watu wawili hawa hawakuishiwa damu kiasi hicho, ni siku 2. Siku ya 3 anatakiwa kutupa majibu, anatakiwa kutupa majibu kuonekana kama hali yake iko vizuri zaidi, kuona ni namna gani tunaieleza dunia, namna gani tumeweza kucheza na damu ya mtu ambaye anasadikika au anaonekana ni mtu anaishi na maambukizi ya virusi vinaoleta ukimwi. Nimalize kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuyasema haya. Nukta yangu ilikuwa ni moja tu. Nukta yangu ilikuwa ni moja. Kwanza kuambia wadau wanaonifuatilia kuwa nimetoka sasa Kigoma mjini naelekea Kasulo. Nikitoka Kasulo kwa uwezo wa Mungu nitaelekea Kibondo, Nyakanazi na kadhalika. Hiyo ilikuwa ni nukta. Lakini nukta nyingine muhimu ni kuambia kipimo kikiwa wiki, ndio faida ya kutujulisha kila hatua. Kipimo kikiwa wiki, Kiasi kwamba virus wako hawazaani kwa wingi, na maana wako chini kabisa. Imebakia ni aina fulani ya kopi katika damu. Sasa tunaweza kuongeza damu na huku unaendelea kutumia 4A5 na kila kitu kikawa kiko tayari. Hii ndio ilikuwa nukta yangu katika siku ya leo kwa muda huu wa asubuhi nikielekea wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma. Ni kushukuru kufuatana nami na nikutakie asubuhi njema, nami nitakie safari njema. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.